Kumbukumbu zangu inaonyesha benki hii ilianzishwa rasmi tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2009, miaka 10 iliyopita, kwa kufungua tawi la kwanza Dar es Salaam, baada ya kukidhi vigezo husika na hatimaye kupata vibali kutoka Benki Kuu na leseni ya kuendesha biashara ya benki. Napenda kupongeza maamuzi ya kuanzishwa benki hii yaliyofanywa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, kwani hivi leo sote tunakuwa mashuhuda kwa namna ambavyo benki imejikita katika kumkomboa Tanzania kiuchumi, japokuwa ni benki inayosimamiwa na kanisa, lakini bila ubaguzi wowote huduma zake. Katika kutimiza azma ya kuanzishwa kwake, benki imeendelea kupokea amana pamoja na kutoa mikopo mbalimbali kwa wateja wote pasipo kujali rangi, dini wala itikadi kupitia matawi haya yaliyoanzishwa manane. Kadhalika, benki imeendelea kuwa mdau muhimu kwa maendeleo kwa kuunga mkono utekelezaji wa malengo ya taifa ya kufikisha huduma za kibenki kwa wananchi, yani financial inclusion, huku ikiwa na bidhaa mahususi inayomlenga mjasiriamali halisi ambaye kupitia ushirikiano kati ya benki na uongozi wa serikali za mitaa na wajasiriamali wenyewe kuwezesha upatikanaji wa mitaji, huku vikundi vya wajasiriamali husika vikisimama kama dhamana ya mikopo. Uzoefu kutoka nchi nyingine unaonyesha kuwa wafanyabiashara wadogo na wale wa uwezo wa kati ni wadau muhimu sana katika kukuza uchumi na kuondoa umaskini. Hivyo napenda kuwapongeza Benki ya Biashara Mkombozi kwa kuamua kuwafikia wadau hawa muhimu ambao baadhi ya taasisi za kifedha zinawatazama kama ni soko hatarishi au wasiokopesheka na hawastahili kuwepo katika biashara hii ya kukopesheka au kukopesha. Natambua kuwa bado kuna changamoto kubwa sana katika soko letu la Tanzania ya umiliki wa mali pamoja ambayo inatambulika na kukubalika na mabenki kama dhamana ya mteja. Pamoja na Benki ya Biashara Mkombozi kuwa na mpango mahususi wa kuwakutanisha wateja na kutumia vikundi kama dhamana zao, na wasihi mtizame uwezekano namna bora ya kutumia dhamana ambazo zimekubalika kisheria, dhamana zinazotolewa na wizara yangu kama hati za kimila au hati miliki mjini kama dhamana halali, ili Watanzania wengi zaidi waweze kukopesheka. Watu wameweka shilingi milioni 50, 60 kwenye nyumba zao, wamestaafu, wameweka mitaji yao yote, lakini ukienda kwenye mabenki hawakopesheki. Hata ukichukua picha ya nyumba yako iliyopigwa na wale jamaa ukampelekea huyu jamaa, anakukatalia na kuambia wewe tapeli. Sasa dawa yake ni kuchukua leseni, hao jamaa wakaitambua. Na tunataka mabenki yote lazima ya accept, yakubali kutumia hizi leseni kama dhamana, na mkubali kutumia hati za kimila kama dhamana na hati kama dhamana. Lakini pia liko tatizo la mikopo chechefu. Nataka nimwambie mkurugenzi mkuu wa Mkombozi, uzoefu wa serikali unaonyesha mikopo chechefu ilisababishwa na management za mabenki yenyewe, kwa sababu zamani hapo nyinyi kulikuwa hakuna uwanja sawa wa kufanya biashara za mabenki. Wako wengine walikuwa na fursa ya kupata mitaji mikubwa mikubwa kwenye mashirika ya serikali kama NSSF na bandari. Kwa hiyo hawakuona shida hata kukusanya kodi au amana za wananchi maskini wadogo wadogo. Hawakuwa wanaona tabu hata kukopesha ndugu zao wasiokopesheka, kwa sababu baada ya muda walikuwa na uwezo wa kufuta na kufanya hiyo mikopo isiyokopesheka, kwa sababu hasara yao inafidiwa na kipato kikubwa wanachopata kutoka kwenye akaunti kubwa wanazopata za bure kutoka mashirika ya umma, na zilikuwa zinawekwa kiubaguzi. Leo awamu ya tano hilo limefutika. Benki zote lazima zitafute mitaji yao wenyewe. Hakuna kung'ang'ania wala kuchukua hela za bure za bandari hii sijui za NSSF. Kila mmoja atafute amana yake. Sasa wale mliokuwa mnawapa kirafiki, wanashughulishwa kindugu, hana dhamana lakini unampa hela, hana hati ya kitapeli feki unampa hela, ndio hao mnaita mikopo chechefu. Mimi siamini kwamba sasa mna rekodi ya mikopo chechefu mlianza kuipata tangu awamu ya tano. Hii ni awamu za nyuma, kwa sababu huko nyuma hata nyinyi hamkuwa makini ukopeshaji wenu.
Kwa sababu mlikuwa mnajua kuna pesa inayofidia hasara yenu. Sasa mjue serikali ya awamu ya tano imetengeneza kiwanja chenu cha biashara ya fedha sawa sawa. Mkombozi, sijui CRDB, sijui ya benki gani nyingine, wote mko sawa sawa. Jambo ambalo mlikuwa hamlifanyi kabisa zamani ni kupita na kuhangaika kutafuta mitaji ya maskini kama hawa, kwa sababu mlijua amana mtapata. Mlikuwa mmelenga wafanyakazi wale wa kukatwa mwisho wa mwezi, kwa sababu ni rahisi. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna mikopo chechefu na mnachukua hatua, mimi nataka nisisitize kwamba mwende mkatafute amana za wakulima vile vile.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.